فالدين يقوى إن تكاتفنا معا، نسعى لنشر العلم بين العالمين. شمر وهيا يا صديقي دائما، نمضي لإصلاح ونبقى مصلحين. فالوقت ماض إن تركناه سدى، من غير نفع خالد للمسلمين. هيا نقدم ما نسر به غدا، يوم القيامة والخلائق خائفين. حمدا إلهي ثم شكرا لا تفي، حمدا لأني أنهل العلم المتين. يا رب سهل للجنان مسيرتي، وارفع مكاني عاليا في الخالدين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله قائد الغر الميامين، وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا ومعهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Someni ADDURARUL BAHIYYA. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wayajibu alayhi, na yapasa juu yake, aidan tena, an yaarifa, ajue, anna nabiyya, kuwa mtume mtukufu wa daraja, Sallallahu alayhi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Wulida bimakkata, amezaliwa Makka. Wabuitha, na ametumilizwa, biha, hapo Makka. Wahajara, na amegura, ila almadinati, mpaka Madina. Wahajara, na amegura, ila almadinati, mpaka Madina. Watuwufia biha, na amefishwa hapo Madina. Wadufina, na amezikwa, fiha, hapo Madina. Wa annahu, na kuwa yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, abyadhu launi, ni mweupe wa rangi, musharrabun, aliyenyweshwa, bihumratin, kwa wekundu. Wa annahu, na kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akmalu nnasi, ni mkamilifu zaidi ya watu, khalqan, kwa maumbile, wa khuluqan, na kitabia. Wayajibu alayhi, na yapasa juu yake, aidhan tena, an yaarifa, ajue, nasabahu, nasaba yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Min jihati abihi, kutokamana na upande wa babake, wa ummihi, na kutokamana na upande wa mamake. Fa amma nasabuhu, amma nasaba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, min jihati abihi, kutokamana na upande wa babake, fahuwa, basi yeye Mtume, Sayyiduna Muhammadun, ni bwana wetu Muhammad, ibnu Abdillahi, kijana cha Abdillahi, ibni Abdul Muttalib, kijana cha Abdul Muttalib, ibni Hashim, kijana cha Hashim, ibni Abdi Manaf, kijana cha Abdi Manaf, ibni Qusay, kijana cha Qusay, ibni Kilab, kijana cha Kilab, ibni Murrata, kijana cha Murra, ibni Ka'bin, kijana cha Ka'bi, ibni Lu'ay, kijana cha Lu'ay, ibni Ghalib, kijana cha Ghalib, ibni Fihri, kijana cha Fihri, ibni Malik, kijana cha Malik, ibni Nadhri, kijana cha An-Nadhri, ibni Kinanata, kijana cha Kinana, ibni Khuzaimata, kijana cha Khuzaima, ibni Mudrikata, kijana cha Mudrika, ibni Ilyas, kijana cha Ilyas, ibni Mudhara, kijana cha Mudhar, ibni Nizar, kijana cha Nizar, ibni Ma'addin, kijana cha Ma'addi, ibni Adnan, kijana cha Adnan. Wa amma nasabuhu, na amma nasaba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, min jihati ummihi, kutokamana na upande wa mamake, fahuwa, basi yeye Mtume, Sayyiduna Muhammadu, ni bwana wetu Muhammad, ibnu Aminata, kijana cha Amina, binti Wahbi, kijana cha Wahbi, binti ya Wahbi, ibni Abdi Manaf, kijana cha Abdi Manaf, ibni Zuhrata, kijana cha Zuhra, ibni Kilabin, kijana cha Kilab. Nafikiri za leo zaidi ni majina, si ndio? Hapa wa annahu, na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam abyadhul launi, ni mweupe wa rangi, musharrabun, aliyenyweshwa, bihumratin, kwa wekundu. Someni za leo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wayajibu alayhi, yapasa juu yake aidan tena, an ya'rifa anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam wulida bimakkata wa bu'itha biha wa hajara ila al-madinati wa tuwfiya fiha. Katika mambo ambayo yatakikana Muislamu ayajue na ayaitakidi ndani ya moyo wake ni kuwa Mtume alizaliwa Makka mwaka wa ndovu, akatumilizwa mji wa Makka akiwa na miaka 40, akaguria Madina akiwa na takriban miaka 53, na akafia Madina takriban akiwa na miaka mingapi? 63. Haya ni mambo, na akazikwa pale Madina. Haya ni mambo yatakikana Muislamu ayajue na ayaitakidi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ajue kuwa Mtume ni abyadhul launi musharrabun bihumra. Mtume alikuwa ni mweupe, lakini weupe wa Mtume ulikuwa umenyweshwa, umechanganywa na wekundu. Sio ule weupe mnaojua weupe wa kanzu labda, ni mweupe lakini weupe wake umenyweshwa na wekundu, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muislamu ajue kuwa Mtume ni akmalun nasi khalqan wa khuluqa, kimaumbile. Namna utakavyokuwa na mikono mizuri, basi mikono ya Mtume ni mizuri zaidi kuliko mikono yako. Namna utakavyokuwa na sura nzuri, sura ya Mtume ilikuwa ni mzuri zaidi kuliko sura yako. Muislamu lazima ayajue haya. Na vile vile tabia, namna utakavyokuwa na tabia mzuri wewe, basi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tabia yake ni nzuri zaidi. Wa annahu akmalu nasi khalqan wa khuluqan. Katika mambo ambayo Muislamu atakana ayajue kwa Mtume ni ayajue nasaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kila Muislamu au kila mwanadamu ana nasaba pande mbili. Kila mtu, si Muislamu, kila mwanadamu aliyezaliwa nasaba yake iko kwa pande ngapi? Mbili, isipokuwa nasaba ya Nabii Adam haina upande wa baba wala mama, na isipokuwa nasaba ya Nabii Isa haina upande wa baba, ina upande wa mama peke yake. Kwa hivyo tutaziangalia, tutaangalia nasaba ya Mtume kwa pande zote mbili, japokuwa ni kwa uchache. Asema fa amma nasabuhu sallallahu alayhi wasallam min jihati abihi fahuwa sayyiduna Muhammad ibn Abdullah, ndio jina lake Mtume. Babake ni Abdullah, na Abdullah hakuna ikhtilafu kwa wanazuoni kuwa babake Mtume Muhammad jina lake ni Abdullah, na babake Mtume jina ni Abdullah, lakini alikuwa ana laqab na alikuwa ana kunya. Babake Mtume alifariki mapema sana, alifariki ikiwa na miaka 18, na katika baadhi ya vitabu vya sira alifariki babake Mtume akiwa na miaka 20. Alikufa kabla ya Mtume kuzaliwa, yani yuko katika tumbo la mamake kama tunavyosoma katika sira. Kunia yake alikuwa akijulikana kwa Abu Qutham. Abu Qutham. Kunia ni ile jina ambalo kwamba laanza na Abu, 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 Abu Muhammad, Abu Abdillahi, hiyo ni kunia. Laqab ni ile jina ulilobandikwa, kama vile Kiswahili kwa siku hizi tuita nickname, jina lile ambalo mtaani watu wankubandika wakuita nalo dhahir, na kila mmoja hapa ana jina lake la kubandikwa mitaani, ile huitwa nini? Huitwa laqab. Sasa babake Mtume alikuwa jina lake ni Abdullahi, kunia yake ni Abu Qutham, laqabu yake ni Adhabih. Laqabu yake nani? Adhabih. Adhabih ni mwenye kutaka kuchinjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikuwa akisema ana ibnu dhabihaini, ana ibnu adhabihaini, mimi ni mtoto wa wenye kutaka kuchinjwa wawili, akimkusudia Nabii Ismail alayhi salam kwa sababu alitaka kuchinjwa na babake Nabii Ibrahim kwa kisa maarufu, na akimkusudia babake Abdullahi. Babake Mtume pia alitaka kuchinjwa kwa kisa kirefu. Wakati babu yake Mtume Abdul Muttalib alipoota kwamba yuwachimbua mahali pale ambapo maji ya Zamzam yako, kwa sababu Zamzam ilikuja ikafika kipindi yale maji ya Zamzam, kile kisima kikawa kimepotea, hakijulikani kiko wapi. Abdul Muttalib akaota kwamba yuambiwa fukua hapa. Alipofukua Makureshi wakamzoza. Baada ya kufukua kwa yapata maji, Makureshi wakamzoza, wakamwambia kuwa haya maji tutashirikiana sote, kwa kisa kirefu. Lakini mwisho alipofaulu Abdul Muttalib akaweka nadhiri, Mwenyezi Mungu akinipa watoto 10 wa kiume, basi mmoja nitamchinja kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akampa watoto wa kiume 10, wa mwisho wao ikawa ni Abdullahi, babake Mtume Muhammad. Akaamua kutaka kutekeleza ile nadhiri aliyoiweka. Zamani walikuwa wana wale watu wenye kupiga kidahi zile. Kidah ni mtu waenda mwambie bana, mimi nataka kuoa, sijui nikioa ni vizuri au si vizuri. Kisha yeye kuna vitu vitia akavipiga piga akamwaga, ikitoka naam maana yake ni kheri, ikitoka la maana yake si kheri kuoa, ikitoka la wala maana yake si kheri wala si shari. Kwa hivyo mtapiga tena mara ya pili, mara ya tatu. Wakienda kwa wale watu wa kidahi, wakipiga mara ya kwanza ikatoka ni Abdullah ndiye mwenye kuchinjwa, na Abdullahi apendwa zaidi na babake. Ikipigwa mara ya pili nitoka Abdullah, ikipigwa mara ya tatu nitoka Abdullahi. Akaamua kwenda kumchinja. Watu wakamwambia la, ukimchinja itakuwa ni sunna, wewe ni kiongozi, itakuwa ni sunna watu kuweka nadhiri za kuchinja watoto wao. Sasa tufanye namna gani? Ikabidi kutolewe ngamia, yani kwa pigo ile kidaha. Ule jamaa yuweka yuwazungusha, akiweka kuangaliwa, je, achinjwe Abdullahi au kuchinjwa ngamia? Kidahi ya kwanza ikatoka achinjwe Abdullahi, babake akaweka ngamia 10. Ikapigwa mara ya pili Abdullahi ngamia 20. Ikapigwa mara ya tatu Abdullahi ngamia 30, mpaka ngamia akafika wangapi? Akafika 100. 100 alipopigwa ndio ikatoka ngamia, wakachinjwa ngamia 100, akasalimika babake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume yeye mwenyewe alikuwa akisema ana ibnu dhabihain, adhabihain akimkusudia Nabii Ismail na akimkusudia babake. Kwa hivyo Mtume nasaba yake ni Muhammadu ibnu Abdillahi ibni Abdil Muttalib. Na hizi ukizisoma Sayyiduna Muhammad ibn Abdillahi, zitakazobakia zote ni ibni ibni, kwa sababu ni badali ya hiyo ya nyuma. Tumefahamiana? Muhammadu ibnu kwa dhumma, ibnu Abdillahi, kwa sababu ibnu ni badali ya Muhammad ambaye ni marfuu. Kisha ibni Abdul Muttalib kwa kasiri, kwa sababu sasa ibni itakuwa ni badali ya nini? Ya Abdillahi. Tumefahamiana mashekhe? Ibni Abdul Muttalib, Ibni Abdul Muttalib, je, kijana cha Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ni babu yake Mtume ambaye jina lake alikuwa akiitwa Mujammi', akiitwa Mujammi'. Katika Barzanji twasoma twasema Abdu wasmuhu Mujammi'un, si ndivyo? Sumia nini mpaka mwisho. Nasaba ya Mtume yaendelea, Ibni Abdul Muttalib Ibni Hashim, kijana cha Hashim. Ameitwa Hashim kwa sababu alikuwa akioka mikate kwa wale mahujaji akiwapa. Ibni Abdi Manaf, kijana cha Abdi Manaf. Ibni Qusayyi, kijana cha Qusayyi. Ibni Kilabi, kijana cha Kilab.
Jina lake haswa Kilab sio jina lake. Kilab ni jina la kubandikwa, ndio hizo nickname. Jina lake haswa alikuwa akiitwa Hakim, wasmuhu Hakim katika Barzanji mkisoma alikuwa akiitwa Hakim. Mbona amebandikwa akaitwa Kilab? Kwa sababu alikuwa akipenda sana kwenda mwituni kuwinda na mbwa. Watu wakamuita nani? Wakambandika jina wakamuita Kilab. Ibn Kilabin, kijana cha Kilab. Ibn Murrata, kijana cha Murra. Ibn Ka'bin, kijana cha Ka'bi. Ibn Lu'ayyi, kijana cha Lu'ayyi. Ibn Ghalibi, kijana cha Ghalib. Ibn Fihri, kijana cha nani? Fihri. Hii ndio sababu ya Mtume. Hawa ndio mababa waliomzaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makureishi ni matumbo mengi. Makureishi ni matumbo mengi. Haya matumbo yote, nikisema matumbo mengi namaanisha Bani Makhzumi ni katika Makureishi hadhiri, Bani Tayyim ni katika Makureishi, Bani Hashim ni katika Makureishi, Bani Adiyi ni katika Makureishi, Bani Zuhra ni katika Makureishi. Matumbo mengi ukiyahesabu, ikiwa utasoma katika sira utaona matumbo yote haya ingawaje ni bani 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 bani, lakini yote waitwa Makureishi. Sasa hawa ni Makureishi, lakini tumbo la Bani Tayyim kina Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq. Hawa ni Makureishi, lakini tumbo la Bani Zuhra kama make Mtume. Hawa ni Makureishi, lakini tumbo la Bani Adiyin kina Sayyidina Umar. Hawa ni Makureishi, lakini tumbo la Bani Makhzum kina Sayyidina Khalid ibn al-Walid. Hawa ni basi namna kama hiyo. Hawa ni Makureishi, lakini tumbo la Bani Umayya kina Sayyidina Uthman. Hawa ni Makureishi, tumbo la Bani Hashim, Mtume mwenyewe na kina Sayyidina Ali na kina Abbas na wengineo. Sasa matumbo ni mengi, lakini tumesema matumbo yote yamekusanywa na jina gani? Quraish. Sasa haya matumbo yote yarudi kwa nani? Haya matumbo yote yarudi kwa huyu Fihri. Mamuona huyu Fihri, Ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihrin. Huyu Fihrin ndiye ambaye jina lake jingine alikuwa akiitwa nani? Akiitwa Quraish. Na ndiyo Makureishi wote warudi hapa. Na kauli hapa ni mbili. Kuna kauli ya huyu Fihri na kuna kauli nyingine tutakuja kuiona, lakini kauli yenye nguvu ambayo hata Alimamu Nawawi ameitilia nguvu ni kwamba Makureishi wote wameitwa Makureishi kwa sababu warudi hapa kwa huyu Fihri. Na katika Barzanji tukisoma tusemaje? Tukifika Ibn Fihrin pale ameandika wa ilaihi tunsabu albutunul qurashiyya, wa ilaihi tunsabu albutunu alqurashiyya. Kwa huyu Fihri yale matumbo ya Bani Quraishi, ya Makureishi yote huregeshwa kwake. Ibn Malik, kijana cha Malik, ameitwa Malik kwa sababu alimiliki Waarabu. Ibn Nadhri, kijana cha An-Nadhri, kijana cha An-Nadhri. Katika babu zake Mtume mmoja ni An-Nadhri. Jina lake haswa ni Qais, lakini alikuwa ni mzuri sana, sura yake ilikuwa ya ng'ara. Wanasema sura yake ilikuwa ni mzuri kadhahabil ahmar, kama dhahabu nyekundu, na ndio maana akabandikwa jina akaitwa An-Nadhru. An-Nadhr ni kitu kinachong'ara, lakini jina lake haswa alikuwa akiitwa Qais. Ibn Kinanata, na huyu An-Nadhri nimewambia kuna kauli ngapi? Mbili. Makureshi warudi kwa nani? Kuna kauli Makureshi warudi kwa Fihri, kuna kauli Makureshi warudi kwa An-Nadhri. Kauli inayosema kwamba yarudi kwa Fihri ndio ina wanazuoni wengi kuliko kauli inayosema kwamba yarudi kwa nani? Yarudi kwa An-Nadhri. Ibn Kinanata, kijana cha Kinana. Ibn Khuzaimata, kijana cha Khuzaima. Ibn Mudrikata, kijana cha Mudrika.
Mudrika imetoka katika adraka yudriku, kwa sababu yeye ni amepata kila fakhari waliopata wazee wake, akaitwa Ibn Mudrika. Ibn Ilyas, kijana cha Ilyas. Ibn Mudhara, kijana cha Mudhar. Ibn Nizarin, kijana cha Nizar. An-Nazru katika lugha ya Kiarabu ni kitu kichache. An-Nazru yasemekana katika historia, kila babu katika mababu zake Mtume kwenye uso wake hapa, kwenye kipaji hapa kulikuwa kuna nuru. Kila babu katika mababu zake Mtume katika huu uso wake kwenye hichi kipaji hapa kuna nini? Kuna nur. Ile nur ni kwamba yeye ndiye aliyembeba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hata yasemekana babake Mtume Abdullahi, kuanzia alipokuwa mdogo ile nuru ilikuweko hapa mpaka akabalighi, nuru iko. Babake akamwambia, nataka nikuozeshe mke ambaye ni Mama Amina. Babake akamchukua, wakati huenda kumuozesha, njiani akampitia mwanamke yuaitwa Salma. Huyu Salma alipoiona ule uso unavyong'ara, akajua huyu ana kitu. Akamuuliza Abdullah, uenda wapi na mzee? Akamwambia uenda kuniozesha. Salma akamwambia la, njoo niowe mimi. Babake Mtume hakumshughulikia, akaenda akaozeshwa Amina. Alipomwingilia Amina, ile nuru ikaondoka. Akapita nyumba ile ile, yuko yule Salma, lakini Salma hakushughulika naye. Akamwambia Salma, mbona nilipita jana juzi ukanambia hivi, mbona leo huniambii kitu? Akamwambia kwa sababu wakati ukipita kwenye uso wako ulikuwa na kipaji cha nuru. Hasa hicho kipaji ushakiweka kwa mke mwingine, sina dharura tena na wewe. Maneno haya yamo katika vitabu vingi vya sira. Sawa, kisa hichi kiko katika vitabu vingi vya sira utakipata. Sasa babu yake Mtume Nizar, hii nuru ilikuweko. Babake akafurahi sana, akachinja ngamia, akachinja ng'ombe, akachinja mbuzi kutoa sadaka. Watu wakamwambia umechinja sana. Akamwambia hichi nilichochinja ni nazrun, ni nazrun kwa ajili ya huyu mtoto. Nazrun ni kitu kichache. Watu wakambandika jina, wakamuita nani? Wakamuita Nizar. Ni moja katika akwali zimo kwenye vitabu. Ibn Maaddi, kijana cha Maaddi, Ibn Adnan, kijana cha Adnan. Sasa swali litakuja, mbona ustadhi nasaba ya Mtume imekoma kwa Adnani, haikuenda mpaka kwa Nabii Ismaili, kwa Nabii Ibrahimu, ikaenda mpaka kwa Nabii Adam, sio hivyo? Mbona ikoma kwa Adnan? Kwa sababu nasaba ya Mtume kuanzia Mtume mpaka Adnani, hapa ni ukweli mtupu. Nasaba ya Mtume kuanzia baada ya Adnani kwenda mpaka huko mbele, yeye mwenyewe Mtume alipoizungumza nasaba yake, alipokoma kwa Adnani, asema baada ya Adnani, wa min huna kadhaba an-nasabun. Yeye mwenyewe Mtume alisema kuanzia hapa kwenda mbele, wale wanaotaja nasaba yangu mwarongo. Na ndiyo maana kwa wanazuoni ni makruhu nasaba ya Mtume kuiendeleza baada ya Adnan. Nasaba ya Mtume wewe ukiitaja itaje, ukifika kwa Adnani nyamaza, kwa sababu kuanzia Mtume mpaka kwa Adnani ni ijma'i, ni itifaki ya wanazuoni, ni itifaki ya wale wanaojua nasaba. Ama kuanzia Adnani kwenda mbele, wa min huna kadhaba an-nasabun, kuanzia hapa wale wenye kuangalia mambo ya nasaba, Mtume asema wamezungumza urongo, manake hakuna ukweli uliokatikiwa baada ya Adnan. Lakini Adnani kuja mpaka kwa Mtume, hiyo nasaba haina nini? Haina shaka ndani yake. Hii ndio nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa upande wa babake. Nasaba hii ya Mtume upande wa babake, tuzungumze vitu viwili tu takriban. Nasaba ya Mtume upande wa babake. Hii nasaba ya Mtume upande wa babake wote ni wana halali, hakuna mwana haramu hata mmoja.
Naeleweka manangu? Nasaba ya mtume kwa upande wa babake na upande wa mamake, si babake peke yake. Nasaba ya mtume kwa upande wa babake na upande wa mamake ni wanahalali watupu, hakuna mwanaharamu hata mmoja. Mtume mwenyewe alikuwa akisema nilikuwa nikigurishwa min tahirin, nilikuwa nikigurishwa manake katika ugongo, katika uti mgongo wa tahara, nikienda katika uzao wa mwanamke tahara mpaka nikazaliwa. Kwa hivyo hii ni nukta ya kwanza lazima tuondoke nayo. Nasaba ya mtu yoyote ndani yaweza ikaingiwa na mushkili. Yawezekana mtu yeye mwana halali, babake mwana halali, babake mwana halali, babu yake mwana halali, lakini baada ya babu yake ingekuwa watu walihalana tu, watu walibutana, si ndio? Akazaliwa yeye kibakhta kubutwa butwa, yawezekana hiyo. Lakini nasaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa upande wa babake na mamake tumesema yote nini? Ni wana halali, yote ni tahara tupu, hakuna uchafu hata kidogo. Hii nukta ya kwanza. Nukta ya pili ambayo ni muhimu tuijue, hii nasaba ya Mtume tuliyoitaja, hawa mababa wote wa Bwana Mtume Muhammad walikuwa katika tauhidi. Taban walikuwa hawajui Uislamu ni nini, walikuwa hawajui, lakini walikuwa katika tauhidi, hawakumshirikisha Mwenyezi Mungu. Imeeleweka hii nukta? Tukisema walikuwa katika tauhidi, si kwamba walikuwa wamepiga shahada ni Waislamu. Twasema walikuwa katika tauhidi, hawakumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio wanazuoni ile aya Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, wataqallubaka fi sajidin, Mwenyezi Mungu yukuona taqallubaka, kule kuzunguka zunguka kwako, fi sajidina, katika wenye kusujudu. Wanazuoni wakafasiri wakasema fi sajidina hii ni mababu zake Mtume. Yaani Mwenyezi Mungu alikuwa akimwangalia Mtume wakati ameingia kwa baba huyu, ametoka ameingia kwa baba huyu, ameingia mpaka akaingia kwa Abdullah, akaingia kwa Amina, akazaliwa Mtume Muhammad. Fi sajidina ni mababu zake nani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ni masala haya ya nasaba ya bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na ziko hadithi ya kwamba babake Mtume na mamake Mtume Mwenyezi Mungu aliwahuisha wakamwamini Mtume, kisha baadaye wakarejea tena wakafa. Ni hadithi ziko, pamoja na kwamba hadithi hizi ndani yake kuna nini? Kuna udhaifu. Pamoja na kwamba hadithi hizi ndani yake kuna nini? Kuna udhaifu, lakini ni baadhi ya hadithi ziko. Tuiangalie nasaba ya Mtume upande wa mama. Wa amma nasabuhu, amma nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam min jihati ummihi, kwa upande wa mamake, fahuwa, yeye Mtume, Sayyiduna Muhammadu, ni bwana wetu Muhammad, ibnu Aminata, kijana cha Amina, binti Wahbin, binti ya Wahbi, ibni Abdi Manaf, kijana cha Abdi Manaf. Haya, tuangalie katika nasaba ya mamake Mtume kuna Abdi Manaf, na katika nasaba ya babake Mtume kuna Abdi Manaf, si ndio? Katika nasaba ya babake Mtume Abdi Manaf ni babu wangapi? Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf, ni babu wanne, si ndio? Wa bwana Mtume. Kwa mama Amina ni Amina bint Wahb ibn Abdi Manaf, huko babu wa pili. Kwa hivyo nasaba ya Mtume ina Abdi Manafi wawili, lakini Abdi Manafi aliyoko upande wa Mtume si Abdi Manaf aliyoko upande Abdi Manafi aliyoko upande wa babake Mtume si Abdi Manaf aliyoko upande wa mamake Mtume. Majina ni jina moja lakini watu ni tofauti. Ni sawa huyu babake ukiangalia nasaba yake ndani kuna mtu aitwa Ali, na yule mwingine nasaba yake ndani kuna mtu aitwa Ali. Majina tu yamekubaliana lakini ni watu wawili tofauti. Hadhir ya shabab.
Fahuwa Sayyiduna Muhammad ibn Aminata binti Wahb ibn Abd Manaf ibn Zuhrata, binti ya Zuhra. Na ndio Mtume akanasibishwa, mama yake Mtume akaitwa Aminatu Zuhriya kwa sababu ya babu yake huyu Ibn Kilab, kijana cha nani? Kilab. Kilab ukimwangalia katika nasaba ya mama yake Mtume utakuta jina hilo hilo Kilab katika upande wa nasaba ya babake Mtume. Je, ni watu wawili tofauti? La, ni mtu mmoja. Kilab aliyoko upande wa babake Mtume na Kilab aliyoko upande wa mamake Mtume ni yule yule mmoja. Abdi Manaf aliyoko upande wa babake Mtume na Abdi Manaf aliyoko upande wa mamake Mtume ni watu wawili tofauti. Kwa ajili hii tutasema hivi, nasaba ya Mtume kwa upande wa babake na mamake imekutana kwa Kilab. Ukifika kwa Kilab kwenda mbele, nasaba ya Mtume na mamake zimeshikana. Nasaba ya Mtume ni Muhammad kwa upande wa babake ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra. Nasaba ya mamake Mtume ni Muhammad, ni Sayyiduna Muhammad ibn Amina binti Wahb ibn Abd Manaf ibn Zuhra ibn Kilab, utaendelea ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay mpaka mwisho. Sio kama zimeeleweka kama maneno. Kwa hivyo nasaba ya Mtume na babake iko upande wa baba na mama za kutana kwa Kilabi. Baada ya Kilab utakwenda mpaka ukome kwa nani? Kwa Adnan. Hii ndio nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upande wa baba na upande wa mama. Insha Allah kesho tutakuwa tukizungumza watoto wa Bwana Mtume Muhammad pamoja na wakeze. Ikiwa wakati tuturuhusu kuzungumza zote tutazungumza, kama utaturuhusu tuzungumze moja, nyingine tuizungumze wakati mwingine pia tutafanya. Mwenyezi Mungu insha Allah atupe ilmu yenye manufaa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.